Mimi kwa majina naitwa John Martin Wamayu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara wa Nafaka Mwanza. Kwa ujumla hali ya biashara ya nafaka sio mbaya, lakini ingawa tunapambana na changamoto mbalimbali katika shughuli hii. Changamoto ni kutokana na taratibu zisizoeleweka kuhusiana na masuala ya ushuru wa nafaka. Ina maana kulingana na biashara yetu tuna wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Kuna wafanyabiashara ambao wanaleta mazao kutoka mikoa inayopatikana nafaka kwa wingi kutuletea katika jiji letu la Mwanza hapa. Lakini sasa utakuta kulingana na taratibu za ushuru wanakuwa wamelipia kule na leseni kila kitu, wanatuletea nafaka hapa. Lakini humu ndani ya jiji la Mwanza sasa tunakutana na changamoto ambazo zinakuwa kama kero pia. Kwa mfano, unaweza kukuta unaingia kwenye manispaa ya Ilemela ukalazimishwa kulipia gari nzima ambapo huna uhakika kama mzigo wote ulionao utashushia Ilemela. Sasa uzuri, ningependa labda kushauri tuweke kikao na watu wanaohusika na masuala ya ushuru katika halmashauri zote mbili ya jiji na Ilemela, ili tujue namna ambavyo tutakuwa tunatekeleza hilo swala la ushuru kwa urafiki zaidi, ili isiwe kero kwa watu wanaotuletea nafaka zetu tunaofanya nao biashara hapa jijini Mwanza.
Naitwa Elias Matiku, ni mfanyabiashara wa nafaka ndani ya Umoja wa Wafanyabiashara Mwanza. Kuhusu masuala ya miundombinu Mwanza, kwa kweli ni kero kwa wafanyabiashara, kwa sababu kuhusu mazao, kwa mfano mahindi, sisi kanda ya Ziwa mara nyingi mahindi yanapatikana katika mikoa ya mbali, na wafanyabiashara wengi wanaleta mahindi kwa kupitia magari makubwa kuanzia tani 32 mpaka tani 30 ambazo huwa ni semi. Lakini mkoa wa Mwanza barabara ambazo ni barabara zinazotumika katika hizo tani ni barabara mbili tu, ambayo ni barabara ya Nyerere Road pamoja na Kenyatta Road. Barabara za kupitisha hayo magari kwenda mawilayani zote, kila unapopita na hiyo gari inaonekana ni tani 10. Inakubidi utafute sehemu ya kuegesha ili uweze kufaulisha mahindi kusambaza kwenda wilaya nyingine. Sasa inakuwa inatupatia gharama kubwa, maana umekuja na gari kubwa alafu tena ndio uanze kupaki gari na hata parking zenyewe hazipatikani. Kwa mfano hapa Mabatini unapaona kama jinsi palivyo, hata tukitaka kupata parking ya gari ni lazima tuazime sehemu za sheri ambapo mnajua kwamba ni makosa gari yenye mzigo kupaki sheri, lakini inatubidi tufanye hivyo ambavyo mnavyofahamu kwamba ni hatari.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Elias Ruhugu Chege, ni katibu wa Umoja wa Wafanyabiashara wa Nafaka Mwanza. Ni kweli katika biashara ya nafaka tunazo changamoto ambazo zinatukera. Ya kwanza kabisa ambayo imekuwa kero ambayo kila mfanyabiashara ukimuuliza ni hiyo ya kuhusu tozo ya ushuru, kwamba mfanyabiashara anapotoka mikoani kule, anapofika hapa Mwanza kule amelipia ushuru, anaweza kuwa 2000 kila gunia au 1500 kila gunia, maana hata kule mikoani haieleweki ushuru vizuri. Anakifika tena Mwanza hapa analazimika tena kulipa ushuru, na ushuru ule unatozwa hata kabla hajauza. Yaani akifika tu kwenye soko anaambiwa ushuru, utakiwa ulipe ushuru. Hajui hata kama atafanya biashara, anaambiwa alipe nini? Ushuru. Sasa ushuru ule umekuwa wafanyabiashara wengi sana ukiwasumbua wafanyabiashara wengi sana, na wakati mwingine mtu mwingine hana uhakika kama atamaliza mzigo wake hapa, kwamba anaweza akasema labda auze kidogo, mwingine labda apeleke Magu, naona na ule ushuru unakuwa unahusu tu hapa. Sasa ikifika tena Magu inabidi tena atozwe tena upya, naona. Kwa hiyo unakuta kwamba gharama zinakuwa zina double, naona. Ni bora sasa wanatembeza tu gari, naona, kwamba asiwe na ofisi, kwa sababu ushakuwa na ofisi utakiwa tena service levy, naona. Ukishaleta mzigo tena unatakiwa tu ulipe ushuru. Ukiliza malengo ni yale yale ambayo kwenye service levy, naona. Sasa inatupa changamoto. Lakini kingine, madiwani wanajifungia wakati wanapitisha zile kodi. Sisi wafanyabiashara hatuhusishwi. Tunatakiwa mfano unapopitisha tozo za ushuru kuhusu masuala ya nafaka, sisi basi wafanyabiashara wa nafaka tunatakiwa tuitwe.
Asante mwandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Mr. Kurwa Mgaya. Ni mjumbe wa wafanyabiashara Mwanza. Sisi kero yetu ndani ya jiji la Mwanza, kwa kweli jiji letu haina maegesho ya magari makubwa hususan ya wafanyabiashara wanaotoka nje ya mikoa kuleta ndani ya jiji letu la Mwanza. Kero kubwa ndio hiyo ambayo inakuwa sisi kama wafanyabiashara wale wenyeji wageni wetu kutoka nje ya mikoa wanapofika hapa mjini wanakosa maegesho ya kupaki kama ni magari makubwa ambayo yana tani 30. Kwa hiyo inakuwa kuna kero kubwa sana. Sasa ushauri wangu, ningependa serikali yetu ambayo ni serikali sikivu basi iweze kuliangalia jiji la Mwanza kuweza kuwapa vipaumbele wafanyabiashara ambao wapo ndani ya jiji hili, maegesho ambayo magari hayo baada ya kuwa yametoka mikoani basi yaweze kupata nafasi ambazo ni rafiki kwa ajili ya kuendelea na shughuli zetu za kawaida.
Kuhusiana na bodi ya mazao mchanganyiko iliyoundwa na serikali, nafikiri wakati walipotambua kwamba tuna umoja wa wafanyabiashara wa nafaka, walituita kwenye kikao chao ambacho kilifanyika mwaka jana pale Rokostemo kuzungumzia namna wa utekelezaji wa majukumu ya biashara ya mazao. Ni swala ambalo kwa kweli tulifurahia kwamba wametuita na kututambua kwamba tupo sisi wafanyabiashara mchanganyiko ambao ni ndani kuna wafanyabiashara wadogo, kuna madalali wa nafaka na pia kuna wafanyabiashara wakubwa. Ingelikuwa kwamba sisi tunanunua vijijini alafu tunakuja kuwauzia wao kwa oda maalum ambayo wao sasa watakuja kuchakata na kutengeneza kulingana na jinsi wanavyoona wao, ilikuwa ni inapendeza, wangetuongezea mitaji. Ina maana kwamba tungefanya nao biashara tukaongeza mitaji. Sasa mimi nafikiri kwa ushauri, naomba tu yale ambayo tulizungumza nao katika kikao cha hiyo bodi ya mazao mchanganyiko yatekelezwe, ili kama oda wanapata oda kwa mfano ya mahindi, wanaitoa kwa umoja wa wafanyabiashara wa nafaka, sisi ndio tunahusika kuwauzia, sio wao wanakwenda moja kwa moja kwa wakulima. Kwa ina maana changamoto iko hapo.